Bwana asifiwe. Naomba nijitaje kwenu. Majina yangu naitwa DOUGRAS KABOGI Tashobo. Na Yesu asifiwe. Kwanza nitoe ushuhuda wangu kidogo, ingalau dakika chache. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu, lakini pia kabla ya kuokoka nilifanya mengi mabaya. Nilianza kuvuta bangi nikiwa na umri wa miaka 8, lakini katika kikosi kikubwa cha karate ulichokisikia Mwanga, nilikuwemo, nimecheza karate sana. Na baada ya karate mwaka 83, 84 nilijiunga na kikosi cha ujambazi hapa Kigoma kilichoitwa Orchestra Kongoloa Welawela, Umoja wa Vijana Uchukuzi Kikungu Gungu mjini Kigoma. Kilikuwa kikosi cha majambazi 60. Katikati yao Mungu akaniokoa. Kuna watu hawaamini wokovu, hawaamini kuokoka. Kuna watu wanaamini wokovu ni baada ya kufa. Lakini nataka nikueleze, Yesu yupo na bado anaokoa. Nataka nizungumzie ufahamu. Kitu kinachotesa watu wengi ni ufahamu. Kitu kinacholeta shida kwa watu ni ufahamu. Ufahamu umetenga ndoa nyingi. Ufahamu umesababisha watu wafeli shuleni. Ufahamu umesababisha watu kazini waonekane hawafai. Sikiliza, habari njema ziletazo amani duniani. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hatabadilika, daima huitwa Mwokozi. Nilipata wokovu katika viwanja hivi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 87, kukiwa kunaonyeshwa filamu ya mateso ya Yesu Kristo katika viwanja hivi, nami nikamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa sina sura nzuri, nilikuwa nimeharibika sura, sikujua kama nitaoa. Mara nyingine huwa nakaa naangalia mke wangu na watoto wangu, namtukuza Yesu Kristo. Niliharibika viungo vyangu kwa sababu ya karate, sikutamanika, sikufaa katikati ya jamii. Lakini huyu Yesu ninayekuletea jioni ya leo ni Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Ni Yesu ambaye anaweza kukutoa mahali ulipo, hata kama shetani amepanga mabaya kwako, lakini jioni ya leo yuko Mwokozi wa pekee anayeweza kukuondoa, anayeweza kukuponya na yale ambayo yamepangwa na ibilisi kwako. Haleluya. Nisikilize kidogo. Tunaposema ufahamu, tuna maana ya akili. Biblia inasema mimi ni ufahamu, mimi ni akili. Ufahamu ni akili. Mtu anaweza kasoma lakini hana akili. Mtu anaweza kawa hana elimu lakini ana akili. Unaweza ukamkuta mtu amesoma, ana PhD au ana master, lakini unakutana naye njiani anayumba. Anasema mimi ndo mwenyewe hapa. Na aweza kunibabaisha mimi. Mimi hapa. Wewe unafanya mchezo wewe. Amesoma lakini hana akili. Hii ni habari njema. Unakuta mtu ana elimu lakini anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anakwenda kutafuta kazi, anakwenda kutafuta pesa.
Wakati mganga mwenyewe mazingira yake ni mabaya, ni ya laana, ni ya mikosi, ni ya matatizo, lakini bado anahitaji kutafuta pesa kwake. Mama yangu alikuwa mganga wa kienyeji, mimi nilikuwa thenashala wake, mbeba mkoba. Watu wanakula vitu vingi sana vibaya. Hii ni ufahamu. Ufahamu. Ufahamu ni akili. Ufahamu ni mlinzi kwa mwanadamu. Ufahamu ni kiongozi. Ndio maana unaweza ukawa unataka kuvuka barabara, lakini ufahamu anakuambia we, kuna lori linakuja, usivuke, unarudi nyuma. Ufahamu ndio unaomwamsha mtu usingizini. Amka, usijisaidia kitandani, utaibika. Ufahamu, akili, ufahamu. Biblia inasema watu wamefungwa akili zao wasijue Mungu wao. Wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni, wanatembea kama vipofu, fahamu zimefungwa. Ndio maana mtu hawezi kuamini habari ya wokovu. Sikiliza nikwambie, dini ni vyama kama NCCR Mageuzi, UDP, CUF, CCM, Chadema, ni vyama. Hakuna dini itakayopeleka mtu mbinguni, wala EAGT haitapeleka mtu mbinguni, wala Pentecost haitapeleka mtu mbinguni. Sikiliza nikwambie, mbinguni wanakwenda watakatifu waliosamehewa dhambi zao, walioachana na dhambi. Haleluya, haleluya! Wala kuimba na kunesa. Kuna watu ni waimbaji wazuri mno na kwenye kwaya wamo, ila hatari hatari kwenye stepu ni wazuri sana, na sasa hivi zimekuja na stepu zile za namna hii. Hapo ndio hatari, hatari. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hatabadilika Mwokozi. Haleluya! Unakakuta kabinti yani kananesa kabisa. Yesu anasema wakati wa mwisho wakaribia, simameni imara watakatifu, ninarudi, anakuja Bwana Yesu. Ukipita saa 3 ya usiku unakakuta kameganda na kijana. Ufahamu, nataka nikwambie, ukimwona mtu ameokoka, ukimwona mtu amekubali wokovu, ukimwona mtu amemwamini Yesu, ufahamu wake umefunguliwa, ufahamu wake umewekwa huru. Haleluya! Ukimwona mtu bado hamtaki Yesu, ufahamu bado umefungwa.